Ya watoto wenye mahitaji spesheli, na studioni basi ni naye Saum Siraj ambaye kwa upande wangu wa kushoto pale mwisho kabisa. Waambie watazamaji ama uulize hali zao vipi.
Hamjambo watazamaji.
Aha, umesikia sauti yake, bila shaka muda si mrefu atakuwa anazungumza nasi. Sylvia Mochabo vile vile yuko hapa, tutakuwa tunazungumza nao, ni kutoka katika shirika hili la Rotary International ambapo tunazungumzia hafla ama mpango wa kuwaleta pamoja watoto 7,000 walio na mahitaji spesheli. Kumbuka kwamba ni hafla ambayo itakuwa inafanyika hapa jijini Nairobi tarehe 16 mwezi huu wa Februari mwaka 2019 katika ukumbi wa ASK Jamhuri, ambapo basi bila shaka watakuwa wanaleta pamoja hawa watoto wote 7,000 katika kuona kwamba basi watoto wenye mahitaji spesheli wanaweza kuangaziwa. Shirika la The Standard ni mojawapo ya wafadhili katika mpango huu. Kwanza kabisa tunaanza na hapa Bi Sylvia. Rotary International imepanga mpango ama hafla ya kuwaleta pamoja watoto 7,000 wenye mahitaji spesheli. Nia ni gani hapa?
Tuna nia ya kuwaleta pamoja. Kama kawaida, twajua watoto wenye walemavu na walio na mahitaji spesheli ni watoto kuwa tumewaweka kando, tumewapuuza. Wazazi wengine wamewaficha manyumbani, hata hawatoi nje.
Naam.
So tutaka kusaidia watu wajue watoto hawa wako kwenye jamii zetu na ni lazima tuwapokee, tuwapende.
Naam.
Na sasa kwenye hii siku ya Rotary Sunshine Rally tunataka kuwapatia siku nje kwenye jua, wacheze, wawe watoto, waweze kuishi kama mtoto mwingine anavyoishi, na pia kuwapa fursa wananchi wa kawaida kukuja na kujua kwamba kuna watu tofauti kwenye nchi na tuweze kuishi pamoja na tuwa kubali vile walivyo, kwa sababu tuache kuwatekeleza kama watu wenye ni nusu ya kuwa binadamu.
Naam. Naam.
Hiyo ndio lengo. So tuwaelimishe na kupenda waliohitaji zaidi ya ile ya kawaida.
Naam. Saum, katika jamii kuna watoto wengi ambao wana mahitaji spesheli, watu wengine kama Sylvia alivyosema, ni kweli kwamba kuna baadhi yao ambao wanafungiwa kule nyumbani. Je, ni sababu zipi ambazo zinasababisha wa jamii, wazazi wakati mwingine kufungia watoto ambao wana mahitaji spesheli pengine?
Kulingana na mila zetu tokea kitambo, mtu akizaa mtoto ambaye sio wa kawaida, tuseme ni mlemavu, pengine hawezi kuongea, bubu, kitu kama hicho, unapata ni, mila zetu ona ni kama mtu amerogwa tuseme, ama huu mtu hana, si kamili, wanafichwa kwa nyumba kwa sababu ni kama pia amelaaniwa mtoto wa aina hiyo.
Naam. Naam. Naam.
So lengo letu Rotary kusema kuambia kila wengine na wapewe wengine kama si, lakini
Ni ndani ya huu mwezi ni mipangilio itakuwa gani? Je, watakuwa wanatoka maeneo gani? Na Judy, jibu tu. Sylvia.
Tunataka kuleta watoto kutoka kaunti 5. Tuko na watoto tunawachukua kutoka shule na utapata pia zenye zinaweka pia wale waliotupwa na wazazi wao.
Naam.
So tuwaungana nao kama basi twende tuwachukue Machakos, Thika, Nairobi, tuko na
Hizo.
ni lazima tuwe tumepanga ndio tuweze. Sunshine Rally tulianza na watoto 600 peke yake. Ilianzishwa na so waweza kupata, sababu wanasikia jambo kuwa kuna hili laendelea, wasema sawa, sisi twaja. Alafu so mtu akija anatuambia okay, kuna hili shule wana usaidizi kila mwaka naenda.
Naam.
So unaona tuenda tukibadilisha sawa wa
Pengine ni kaunti zipi ambazo hazikuwa zimeangaziwa mwaka jana na sasa hivi zimeweza kujiunga ilhali idadi ikaweza kuongezeka kutoka 5,000 hadi 7,000 kwa sasa?
Nanyuki, Karatina, Nanyuki kati ya Karatina tuna hii pia itakuwa Naivasha na pia Kisumu. Mosi. Tena tukiongeza na mahali kwa sababu mtu anaanza kidogo kidogo hadi inakuwa kubwa.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo mtu wa hafla amekaribishwa?
amekaribishwa, hatuwafungii. Wajua logistics ndio yenye itakuwa ngumu. Tukisema tuende tuchukue watu Mombasa, unajua watoto pia wana mahitaji kubwa sana. Utapata mtu ako kwenye wheelchair, so lazima tufikirie wheelchair itakuja vipi na yeye. So hiyo siku kama ile zaidi kwenda kusini tuaenda ni Machakos. So itabidi tuwe huko saa 10 asubuhi.
Naam.
Tunatuma wana Rotaract wale wadogo wetu, sisi wenye tuko miaka 30 kwenda juu tunaitwa Rotarians, wanaotufuata wenye wako kwenye chuo kikuu wanaitwa Rotaractors, alafu tuna wale wenye wako shule ya msingi wanaitwa Interact. Interact tutakuja, wale ni watoto wa miaka 10 hivi wanakuja kusaidia pia hiyo siku.
Haya. Sylvia, tutuambia wale ambao tumefika miaka 40 tuko katika kiwango gani? Lakini pengine Saum, tukizungumzia hili kwa sasa, siku hiyo ambapo itakuwa ni tarehe 16, ni mambo gani ambayo mtakuwa mnafanya? Saum, mnafanya nini kikawaida?
Ni kufurahisha tu hawa watoto kwa sababu
Kwa njia gani?
tutakuwa mwanzo tunawakaribisha, tunawapatia, tunawalisha, kutakuwa na kiamsha kinywa, kisha baadaye kutakuwa na watu wa kuwa entertained. Tuko na wanamuziki, tuko na dancers, tuko na magari za Safari Rally zitakuja hapo zikifanya hizo show zao katika Jamhuri Arena. Kwa hivyo ni siku nzima ya watoto hao kuwafurahisha na kuwafanya wasikie ni kama hao watoto wengine, kwa sababu mahitaji zao za kila siku ni tofauti na watoto wa kawaida.
Naam.
Yes.
Na zaidi ya hayo pia tutakuwa na tukiwapa chanjo cha deworming.
Aha. Naam.
Tutakuwa tukideworm hao watoto wote 7,000.
Aha.
Hiyo AAR watakuwa wakifanya hivyo.
Sylvia, tegea hapo tu, utakuwa unatueleza mengi zaidi. Mtazamaji, hebu tuelekee katika taarifa moja ambapo kumetokea ajali ya ndege pale katika msitu wa Makutano maeneo ya Londiani, ambapo basi wote waliokuwa wameabiri ndege hilo wakiwa ni watu watano, abiria wanne kisha rubani wake mmoja, wote wameaga dunia. Hebu sasa tuzungumze na mmoja wa watu ambaye amekuwa pale, ambaye ni Chege Isaac, ambaye ameshuhudia ajali hiyo akiwa katika maeneo hayo ya Londiani. Bwana Chege, karibu sana ndani ya taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe pengine nini ambacho umeweza kushuhudia kikitendeka.
Hiyo ndege imetokea, hiyo ajali imetokea sehemu ya Kamwingi, sehemu ya Londiani, na watu wote wenye walikuwa kwa hiyo ndege wote watano pamoja na rubani wake wameshafariki.
Naam. Naam.
Na kwa saa hizi venye tunaongea na wewe, ndiyo mili imeanza kupekuliwa, ndio wajulikane walikuwa wanaelekea sehemu gani na walikuwa wakienda wapi.
Naam. Naam.
Lakini ndege yenyewe imeanguka na saa hizi ni vipande vipande, na kwa saa hizi ndio maaskari wanapekua hizo mamili.
Bwana Chege, ajali hii imetokea mwendo wa saa ngapi hivi, na hebu tuelezee kisa kilitokea namna gani?
Kisha ndege yenyewe ilikuja kama inaweza kuyumbayumba na kuweza kutoa makelele ya hali ya juu, na sasa hivi maaskari, bwana County Commander wa Kericho County wote na OCP
Sasa
saa hizi ndio ninashuhudia
inatendeka kwa sasa ya nini?
Ambapo
Kuumia. Na sasa hivi ndio sasa mili nimekuelezea zinaendelea kusanywa kwa pahali pamoja ndio waweze kuipekua pekua.
Aha. Naam.
Yes.
Aha. Chege, bila shaka tutazungumza nawe baadaye tuweze kujua mengine mengi zaidi kuhusiana na hiyo ajali ambayo imeweza kutokea eneo hilo la msitu wa Makutano katika eneo hilo la Londiani, mtazamaji. Na kama alivyosimulia pale Bwana Chege ni kuwa ndege hiyo iliyumbayumba kabla ya kuanguka katika shamba moja maeneo hayo ya Londiani. Wote ambao walikuwa wameabiri ndege hilo, zipo fununu kwamba wanne, mtazamaji, ni wa asili ya kizungu, kisha rubani alikuwa mwenye ngozi nyeusi. Kwa hivyo basi ni taarifa ambazo tutazidi kuziangazia ama kuzifuatilia hapa ndani ya Leo Mashinani kuhusiana na hiyo ajali, ambapo kwa sasa maafisa wa polisi wameweza kufika eneo hilo, wanakagua kagua na kuona pengine iwapo wataweza kuwatambua hawa ambao walikuwa wanaabiri, walikuwa wanatoka wapi, walikuwa wanaelekea maeneo gani. Hebu turudi katika mjadala wetu wa siku ya leo, ambapo bila shaka ni hafla ambayo imeandaliwa tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2019 kuweza kuwaleta watoto zaidi ya 7,000 pamoja katika hafla itakayoandaliwa pale ASK Jamhuri Showground, na bila shaka ni kutoka shirika hili la Rotary International likishirikiana na shirika la The Standard. Kwa hivyo tuzungumze hapa, tulikuwa tumefika wapi? Hapa kwa nikumbushe.
Tulikuwa ni nia gani, ni nini tutafanya siku ya Jumamosi?
Naam. Aha.
So nilikuwa nasema zaidi ya mwenzangu alivyosema, tutakuwa pia na AAR wakiwapa deworming watoto wote 7,000.
Naam.
Tutakuwa na medical check wakiangalia BMI na kuangalia sukari, na pia tutakuwa na Lions wakiangalia macho ya watoto wote.
Naam.
So kwa hivyo zaidi ya hayo pia tunataka kuwajulia, si kuwafurahisha peke yake, kwa sababu pia saa ile wanaenda nyumbani tunawapa zawadi kidogo.
Kwa hivyo si kuwafurahisha tu, pia kuna kuangalia afya yao. Aha.
Tutakuwa tumeweka kama kalamu, vitabu, kama tutakuwa na wheelchairs kwa wale wenye unajua wakija ndio tunaweza kuona huyu ana mahitaji, wheelchair yake imetumika hata haiwezi tumika zaidi. So kama tutakuwa na wale wamejitolea kutupa wheelchairs, tutapeana. Ikiwa ni viziwi tutawasaidia na hearing aids, kama ni wale wa vipofu tutawapa vile vijiti vya kuwasaidia kutembea.
Naam.
So zaidi ya kuja tu kuwa na furaha, pia kuna hizo vitu tunatarajia kufanya. Na hiyo siku ni ile siku tunataka pia wale wanao take care of the children, the caregivers.
Naam.
Au caregivers hii siku at least wakae watulie kidogo. Unajua ni kazi ngumu sana kulea hawa watoto.
Naam.
So kwa hii siku wacha sisi wengine tuliobarikiwa kuwa kabisa kamilifu tuweze kuwasukuma. Ukija na mtoto wako hiyo siku utaweza kumuelimisha kuwa kwenye dunia tuko na watu aina tofauti. Ona? So pia akiwa anakuwa mkubwa atakuwa na ile roho ya mapenzo na kujua kuwa sisi wote hatuko sawa. Na pia wale wenye si sawa tunawa embrace.
Naam.
Na tunawakubali kwenye jamii.
Na tunakubali, naam. Aha.
So iko na benefits mingi, faida mingi zaidi na kuja tu kuja kuenda kuwa na kusherekea.
Faida. Aha. Naam. Naam, Saum, hii ni siku moja tu ambapo tarehe 16 mwezi Februari ambapo tunaangazia mambo ambayo yanakumba hawa watoto wenye mahitaji spesheli, na pengine kando na tarehe 16 siku nyingine zote tunaishi na hawa katika jamii zetu. Pengine mambo gani ambayo tunafaa kufanya, sio kama tu ni hafla siku moja kisha imesahaulika, wakitoka pale na zawadi yake tunamsahau. Pengine kama jamii tuna yepi ya kufanya kwa hawa?
Kama jamii, mwanzo lazima ukijua uko na mtoto ambao si wa kawaida, ni vizuri angalau mwanzo mpeleke hospitali angaliwe shida haswa ni nini. Na hapa nje kuna mashule za watoto wa hizi mahitaji. Watu wengi hawajui hizi shule ziko.
Naam.
Serikali kwa mashule zingine za public wako na hiyo department.
Naam.
Na pia kuna private schools pia za hawa watoto wa hizi mahitaji. Kwa hivyo watu wengi hawajui, especially huko mashinani.
Naam.
Na other than that pia kuna ile kuwakubali, tembea na wao. Ukienda supermarket, nenda na huyo mtoto. Sio kumficha. Ukiwa na wageni, wacha akae na wageni.
Kuna athari zipi wakati ambapo naficha huyu mtoto?
Huyo mtoto anakuwa na low self esteem sana sana, na kisha anaona ni kama yeye si binadamu wa kawaida.
Anajiona tofauti sana wale wengine.
Saa zingine hawa watoto ukishakaa na wao wakati, tuseme mi nimefanya hii for the last miaka kama 5 6 hivi, ukihusiana na hawa watoto unaona ni kama anaogopa, wengine wanataka kujificha, anajipeleka mahali kando, mwingine hata anachukua muda kuongea, lakini si makosa yake, ni kwa sababu ameweka mbali na wengine. Kwa sababu mtoto ukitaka aongee haraka lazima akae na watu wengine aweze kuongea.
Naam.
Yeah.
Na Sylvia, wadhamini ambao umekuwa nao pengine ambao wameweza kujitokeza bila shaka kuweza kuungana nanyi katika kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaweza kuzingatiwa, kushughulikiwa katika jamii na kuona vile vile jambo moja ambalo tumelitaja sana kwamba wamekubalika katika jamii na wenyewe wamejiona hawana tofauti yote na mtoto mwingine yule. Wafadhili ambao umekuwa nao ni kina nani haswa?
Sponsors.
Tumekuwa tukifanya kazi na Jalaram. Jalaram wanakuwa au kawaida huwa wanakuja wanawapa chakula ya mchana, watapika na waje walete hapo Jamhuri.
Naam. Naam.
Zaidi ya hapo pia, other than vyombo vya habari, kuna wale wametusaidia ili tuweze kueneza jambo kuwa wako na tuwapokee na watu waje waweze kujitolea hiyo siku kuwasaidia.
Naam. Naam.
Na pia shirika la Rotary hiyo siku utapata tuwaongea na walimu. Tunataka kujua mahitaji yenu haswa kwenye shule, mahitaji nini. So kama vilabu, unajua tuko na vilabu kama 90 Nairobi.
Naam.
So utapata tutaenda twakaa nao, tunaichukulia kama jukumu project yenye tutaenda kufuatilia baadaye, baada ya hili siku, kujua okay, mahitaji hii, so tutakuja tuungane na tuweze kutatua ile shida hawa watoto wako nazo shuleni.
Naam. Naam.
Although utapata twajaribu kufanya kazi pia na serikali, lakini imekuwa na ugumu wake. So tutarajia itaweza kuwa rahisi venye miaka endelea.
Kwa hivyo hata baada ya hiyo hafla bado mnafanya follow up.
Mashule kadhaa Yeah, lazima tuendelea kujua okay, wako vipi.
Aha.
Kama ni shule ya viziwi tunaweza wapa hearing aids, na kama kuna vitu vingine zenye hatujui waweza tuelezea okay, kwa hapa hii sehemu tunahitaji hivi.
Naam.
Kama ni darasa lahitaji kuwekwa proofing kwa wale watoto autistic, wajua wanakuanga wakibehave in a different ways sana.
Aha. Naam, bila shaka.
Kwa wengineo ni mashule, kuna mashule kadhaa wametusaidia, tulivyosema tuaenda kuwachukua kule walipo, so tunahitaji mabasi.
Naam.
So pia hizi mabasi tuenda tuwaomba, tusaidieni na basi tuende tuchukue watoto, alafu tutaweka mafuta na tutapatia dereva at least kitu kidogo kwa shukrani.
Naam.
Lakini pia like, kwa sasa venye idadi imekuwa zaidi, hiyo ndio ile shida tuko nayo kubwa zaidi kwa sasa.
Si shida, ni baraka.
Baraka, lakini okay, waelewa kenye nasema.
Saum, pengine wale ambao si hawana mahitaji spesheli wamekaribishwa katika ile hafla tukimalizia.
Ndio, kila mtu yuwakaribishwa hiyo siku.
Naam.
Njoo ukae na hawa watoto, njoo utusaidie kuwalisha, njoo utusaidie kucheza na wao, utusaidie kuwapangia zawadi, na pia uwaelewe na uwakubali katika maisha yako.
Naam. Aha.
Mwanzo wale ambao wako na watoto wadogo, njoni na watoto wenu, kwa sababu hapo wataelimika na wataelewa kuwa kuna watoto tofauti, lakini tunaweza wakubali katika maisha yetu.
Naam.
Yeah.
Asanteni sana kwa kujiunga nasi ndani ya Leo Mashinani, na bila shaka tunatumai kwamba Wakenya wataweza kujitokeza kusherehekea pamoja na hao watoto na kukubali katika jamii pia, hata hivyo waweze kujihisi kwamba ni wanadamu kama wale wengine ambao katika hali zao za kawaida. Na mtazamaji, basi hapo tunafikia tamati ya hayo mahojiano kwa siku ya leo. Kumbuka kwamba ni tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2019, ASK Jamhuri Showground, ambapo watakuwa wanaandaa hii hafla ambapo watoto walio na mahitaji spesheli zaidi ya 7,000 watakuwa wanakusanyika.